Tulikuchukua na kukuleta nyumbani kwangu kwa sababu ilikuwa ni usiku sana. Nikaona nikikupeleka hospitali italeta maswali mengi sana ambayo nitakosa majibu yake. Kwa tukio ambalo limetokea, ilibidi muhusika ungekuwa unafahamu zako, ungeweza kuelezea. Ingekuwa ngumu sana kwa upande wetu sisi kutoa maelezo. Kwa hivyo nikaona tu nikulete hapa nyumbani, nikampigia simu daktari wangu, kaendelea na matibabu. Asante. Lakini ni nani ambaye amekwambia uniokoe? Swali lako halina mashiko kabisa. Mimi sio kama nimekuokoa wewe. Wewe ulianguka juu ya gari yangu. Niambie, tungefanya nini sasa zaidi ya kusimama? Kwa sababu ulivyoanguka juu ya gari yangu, gari yangu imeharibika pia. Na wewe ni binadamu. Gari imepelekwa garage, wewe binadamu ukabidi tupatiwe matibabu. Isingekuwa rahisi kukuacha ukapoteza maisha pale. Lakini kwa nini umeamua kufanya vile? Unahisi kwamba una uhalali wa kujua why nimefanya vile? Sina uhalali, ila natamani nijue. Pole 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 sana. Asante. Kwa kuwa hata ikiinuka hapa nitaenda kufa tena. Acha tu nikwambie. Kuna tatizo lilitokea. Tatizo gani hilo? Tatizo gani mpaka ikapelekea ufanye maamuzi kama yale? Kwani unanifahamu mimi? Mi nakujua kama msanii na mimi ni shabiki yako. Ni msanii wa muda mfupi lakini unakuja juu sana yani. Kwa unatambulika na watu wengi. Pia nakufahamu kama msanii. Pia na I got shock kwamba msanii why ufanye kitu kama hicho? But nikatambua kwamba japo tukiacha usanii kwamba wewe ni binadamu kama walivyo binadamu wengine. Nashukuru. Nashukuru kama umetambua na unatambua kazi yangu. Katika harakati za kutafuta maisha, nilicheza mchezo mchafu na niliambiwa kwamba hautauzwa Tanzania, na tayari nilikuwa na mpenzi wangu ambaye ni mchumba rasmi. I don't know ilikuwaje, lakini mpenzi wangu alipata kuona ile picha na akafanya maamuzi ya ku break up mahusiano yetu. Ilikuwa tunaelekea kufunga ndoa. Baada ya wakati naugulia maumivu ya kuachwa, nikihangaika kurudisha mahusiano yangu. Kaja kugundua kwamba rafiki yangu kipenzi anatembea na mchumba wangu. Oh, pole sana. Asante. Kwa hivyo nilijaribu kumtafuta boy wangu na kumwelekeza. Akanitolea maneno ya shit, akamwambia pia rafiki yangu naye akanitolea maneno machafu. For real sikuwa na sababu ya kuendelea kuishi. Hata hivyo sitamani kabisa. Pole sana. Haya ni matatizo ya kawaida na ni tatizo kama matatizo mengine. Nikwambie kitu Raniela. Nakusikiliza. Unajua kwa nini umeokoka na haujapoteza maisha? Ni kwa sababu umeniokoa. Hujiulizi kwa nini umeokolewa na mimi? Au wewe ndio mtu ambaye huwa unanitumia meseji kuhusu mahusiano yangu? Ni wewe? Hapana, meseji kivipi? Raniela, wewe ni msanii ambaye nakufuatilia sana na ninakupenda sana. Hata jana niliona ni ndoto kukuona.